Up everybody, this is PMTV E-Gallery. Kuanzia Monday to Friday tunakuletea entertainment news and exclusivity ambazo unatakiwa kuzipata wewe. Mimi naitwa Vanilladama mwenye drama zake. I'm going to be your host today mpaka hiyo baadaye. All you have to do ni kutuma comment zako nyingi sana, like, share and of course waambie wana kwamba this is just episode yetu ya 9 ya E-Gallery. Na gallery box story nyingi sana ambazo inabidi wewe uzipate sasa hivi. Lakini ya kwanza una gallery box ni hii hapa. Wema Sepetu pamoja na Whozu Chimama na Chibaba baada ya kupost kwenye mtandao wao wa Instagram, na muongelea Whozu, na kupost kitu ambacho kimefanya mashabiki waanze kusema either hongera ama hii ni kiki nyingine ama inakuwaje. Caption yenyewe inasema hivi: na katoto ketu inshallah kawe ka baby boy. So maswali yamekuwa ni mengi sana. Is Wema Sepetu pregnant? Ana expect ka baby boy ama uko kwenye harakati za kutafuta mtoto? Whozu akiwa na mtoto na Tunda, na Wema Sepetu ikiwa sio mara yake ya kwanza yeye kusema kwamba she's pregnant, afu saa nyingine anakuja kusema labda anaomba, ni jambo la kuomba na vitu kama hivyo. We are still waiting for the truth. Wema Sepetu, please let us know kwa namna moja ama nyingine, is this a stunt ama ni kweli tunakwambia hongera kwa ajili ya kupata ka baby boy ama ka baby girl, kwa sababu not so sure if the guys are sure. Lakini so far Whozu ameweka hiyo stunt ambayo so far tunajiuliza maswali mengi sana. Wapenzi hawa wana expect ama inakuwa ni kiki nyingine? Kwa sababu kusema ukweli hawa wawili they're very good at kiki. Lakini ndio story yetu ya kwanza kwenye gallery box ambayo tunayo. If it is, well and good and congratulations to Wema Sepetu pamoja na Whozu. If not, well, tunawaombea kila laheri pia, kwa sababu watoto ni baraka. So unaelewa, na Wema Sepetu ni mtu ambaye anatamani sana mtoto. So kama mashabiki wa Tanzanian Sweetheart, we wish you all the best kwenye safari yako na mpenzi wako Whozu. Chimama na Chibaba ndo story yetu ya kwanza kwenye gallery box yetu. Na story yetu ya pili kwenye gallery box ni mshindi wa Big Brother Titans. Hii imeenda kwa South Africa ambaye anaitwa Khosi, na akiwa na taaluma yake ya mwandishi wa habari amejishindia zaidi ya milioni 233 za Kitanzania. Congratulations kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mtanange mzima, lakini so far mshindi amepatikana, bidada ambaye anapostiwa na watu wengi sana kuambiwa hongera. So mshindi wa kwanza ni kutoka South Africa, mshindi wa pili ni kutoka Nigeria na mshindi wa tatu pia ni kutoka South Africa. Mshindi wa kwanza anaitwa Khosi ambaye amejishindia milioni 233 na mshindi wa pili anaitwa Kanaga Junior kutoka Nigeria na mshindi wa tatu anaitwa Tatsi kutoka South Africa. Na haya ndo matokeo ya Big Brother Titans kutoka all the way from South Africa, Nigeria, na watatu wamekuwa ni South Africa. Congratulations na wale ambao ni mashabiki walikuwa wanafuatilia. Haya ndo matokeo na mtu ameondoka na milioni 200 zake 33 za Kitanzania. Hii ndo gallery box yetu, story zote mbili for today, and this time tunaenda kwenye screenshot. On our screenshot today tumepata screenshot kutoka kwa Harmonize, comment yake ambayo amecomment chini ya page ya Vice President wa United States of America Kamala Harris. Baada ya kuja Tanzania, Kamala Harris amepost kwenye mtandao wake wa Instagram akisema, the US Tanzania relationship has deep and historical roots. President Samia and I look forward to further strengthening these bonds as we work to promote economic growth, tackle the climatic crisis, and safeguard democracy. Okay, this is good. Shida inakuja kwenye hiyo comment ya Harmonize ambayo kila mtu ilibidi ya screenshot, na sisi hapa tuna hii screenshot yetu. Harmonize aka comment inshallah and amen, VP akimaanisha Vice President and Pride of Tanzania President Samia Suluhu, kazi iendelee. Hapo kwenye hiyo pride, yani hapo kwenye hiyo pride. Mchapio wa Harmonize jamani, sio mara yake ya kwanza, ukizingatia pia ana tattoo ambayo ina mchapio wa Kiingereza kwenye mwili wake, na mara nyingi sana anakuwa akiandika captions ambazo zinakuwa zina mchapio wa hapa na pale kwenye lugha ya Kiingereza ambayo sometimes zinabadilisha maana completely. So watu wametokwa na povu kuhusu hilo neno Pride of Tanzania, lakini so far I'm sure he meant love and amesema inshallah na amina, na alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba anafuatilia kile kile ambacho kinaendelea And we wish you to change and make sure at least unapata mtu wa kuhakikisha typing error before huja comment, kwa sababu kama Harmonize, you're so big right now. Kuna typing error alafu ukimtag Mama Samia pale, ai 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 ai, ai, inakuwa ni bad for the game. Lakini ndio screenshot yetu ambayo tumeipata kwenye comment ya Harmonize na mchapio wake wa Pride of Tanzania. Alimaanisha maybe pride, lakini ikaandikwa pride ya ndio hiyo aliyoiandika, na hiyo ndio screenshot yetu ambayo tumeipata kwa Harmonize comment kutoka Vice President Kamala Harris. Coming up next ni Skill, na tumeingia mtaani na Michael Emmanuel akituambia kwamba ni kosa gani litakufanya wewe uachane na mpenzi wako, ni kitu gani? Kuna watu wengine hata wakipigwa, hata wakichitiwa, hata wakiibiwa hela, wakifukuzwa, wakifanyiwa matendo gani, hawawezi kuachana na wapenzi wao. Lakini tumeingia mtaani na hizi ndio sababu za watu wanasema wao wako tayari kuachana na mpenzi wao in case wakifanyiwa vitu kama hivi. Wewe unaweza ukatuma comment on the session below, lakini so far tuingie mtaani na Michael Emmanuel alafu tuambie majibu yanakuwaje, sababu zao ni zipi?
Bana brother kaka, mambo ni vipi?
Mambo poa ndugu yangu.
Uko fresh?
Niko poa ndugu yangu.
Bana, ni issue gani ambayo mpenzi wako akikufanyia ama kosa gani mpenzi wako akikufanyia unaweza ukamwachilia mbali yani?
Da. Mwanangu, wanawake wana makosa mengi. Wanawake wana makosa mengi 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 mwanangu, ya kutibua, ya kukera, ya kukeresha.
Kwa mfano.
Au ukiniambia nitaje mfano mwanangu, nitataja na listi nzima. Ila mwanamke mimi akinikosea, mimi kama mimi kijana wa watu ambaye nisiyekuwa na mbele wala nyuma. Ndio kwanza na ganga ganga. Mimi mwanamke akinikosea mimi siwezi kurudi nyuma. Haswa lile kosa ambalo nikimfumania na mtu. Yaani pale unapomkuta na mtu. Sui unaua wa nini kaka, uwe wa nini kaka, wamejazana wengi. Sisi tumepewa mpaka fursa ya kuoa wanne wanne. Ila tu sisi kinatutia uvivu kwamba hatuna mipunga kuwapata kwa haraka.
Hamna mipunga kuwapata kwa haraka.
Mipunga tu ndo hatuna kuwapata kwa haraka. Kwa sababu mwanamke akae mbali na simu kaka unapokuwa na mpunga. Lakini sisi tunajitahidi tu kuwazuia wake zetu na kujitahidi kuwa nao strong. Hivyo tu katika matatizo ambayo madogo madogo, lakini makubwa ndo hayo. Yakitukera, yakituuzi, sisi hatuwezi tena kurudi.
Wanaume wafanye nini sasa?
Nini?
Wanaume wafanye nini ili wanawake waache kuwafanyia timbwili timbwili?
Kwanza inabidi wakubaliane na hali zao wenyewe wanawake. Kina baba, vijana wenzangu, wanaume wenzangu ambao walikuwa, inabidi kwanza wakubaliane na hali hiyo kwanza kwamba wanawake ni kweli wanakera na wanauzi. Yaani kifupi kwamba tuwavumilie. Yaani sio yangu ya mwisho kwamba tuwavumilie.
Safi sana, umetisha sana kijana.
Saluti mwanangu. Hizo.
Bro, mambo ni aje?
Kama kawa mzee.
Wanakuita nani?
Bwana, mimi naitwa Hassan.
Unaitwa Hassan bana. Hivi issue gani kubwa akikufanyia mpenzi wako wewe kumwacha kwako ni rahisi sana?
Bwana, mimi labda nimfumanie live ile, unajua zile. Yaani nimfumanie na mchizi ile ile. Titi for tati, yani kwamba yani live yani. Hapa naweza kuniambia kitu nikamuelewa mzee.
Kwani si binadamu anakosea, kwa nini huwezi kumsamehe?
Yapo makosa mengine lakini sio ile zile dharau zile.
Kwani yeye hawezi kuja kukufumania wewe alafu
Hiyo sasa ni yeye sasa. Yaani yeye mwenyewe huwa ana itikadi zake. Yaani yeye pia kuna vitu ambavyo anaweza akasema bwana hivi na hivi na hivi siwezi kumsaidia, ila mimi binafsi yani hiyo nikikufumania hivi live, so kweli.
Utampiga kwanza utamwacha au vipi?
Mimi simpigi mzee. Mimi namfuta tu, namdelete tu, namfuta tu, simpigi. Ukimpiga mwanamke ameusha.
Basi fresh, umetisha sana.
Haina noma mzee.
Thank you so much Michael Emmanuel, na hizo zilikuwa sababu za watu kuachana na wapenzi wao. Unaweza kuniambia pia kupitia our comment section right below over there. Mimi sababu za kuachana na mpenzi wangu akini disrespect. Yaani hiyo tu inanitosha mimi mwenyewe kumwambia hebu kula benchi kijana, hebu kaka kutulia hivyo. Hiyo ni sababu yangu. Watu wengine inawezekana sio sababu ya kutosha, lakini kila mtu na moyo wake, mapenzi yenyewe yanapimika kwa mioyo tofauti tofauti. So that's what we do, na hiyo ilikuwa ndio sikio yetu for today. On the photo of the day today tuna picha kutoka kwa Joti ambaye amepost akisema hivi, ukizingatia weekend ilikuwa ni amazing, na Jumatatu hii akaamua kupost ikisema hivi: kwenye hii dunia hakuna malengo yanayofanana. Ukiona mtu anakula hela yake, Punguza ushauri. Yes, kila mtu amerepost hii picha na of course it makes a lot of sense kwa sababu watu wengi wanakuwa na maushauri wanapoona mtu anatumia hela zake kwenye namna moja ama nyingine, especially kwenye kula bata. Unaelewa, mtu anakuja kukwambia hiyo hela ungejenga, ungefanya sijui hiki na hiki. No, sasa Joti anakuambia hataki ushauri mwingi sana kwa sababu malengo hayafanani. Na hii ndio the photo of the day kutoka kwa Joti Official. Big up to you sana. Afu niambie kwa upande wako inakaaje hii. Ushapewa kama ushauri ukiwa na post labda unakula bata ama una enjoy, una have fun, unasafiri, unavaa vizuri, unapendeza, unanukia, unaendesha gari mpya nini, unabadilisha ma bling bling, watu wanaanza kucomment maushauri kibao. Kila mtu anakuwa inspirational speaker. This is the photo of the day and this is how I do it. I love you guys so much. PMTV Tanzania. Follow me on Instagram @vaniladama na page zetu ni hizo hapo chini, bonyeza kidude kwa ajili ya kufollow. Bye.